Mbunge wa Kikuyu hawezi kuzungumzia wabunge wenzake. Of course you cannot discuss a member without a substantive motion. So I will ignore Ichung'wah, masomo yake ni ya kiasi ya chini kidogo. Lakini ya muhimu zaidi, Kenya Pipeline inauzwa na tayari bunge imepitisha kuuzwa. Nani alihusishwa? Wananchi walihusishwa. Kaunti ya Kajiado imepitia kilomita mingi sana za Kenya Pipeline, Makueni. Wenyeji wa sehemu hizo, kwa sababu walikuwa wamepeana ardhi kwa serikali miaka hiyo, wamehusishwa kwa mambo ya Kenya Pipeline kupeanwa. Namba 2, kwa ripoti ambayo kamati imepeana, wamesema bilioni 5.7 zilipwe kwa mawakili, na iko kwenye report ambayo iko kwa order paper ya leo, 5.7 billion. Hii ni pesa inatosha kushughulikia mambo ya SHA. Hii pesa italipwa watu na haijafanywa verification ijulikane nani anaenda kulipwa. Motion ambayo imepitishwa inapatia serikali nguvu. Kwa nini mnaleta motion ya aina hiyo na kuna privatization bill ambayo iko kwa bunge? Si bill ingepitishwa ndio baadaye sasa muanze kuuza kulingana na kanuni na sheria zile zimewekwa. Ni vizuri pia niseme imepropose mambo kadhaa, lakini ya muhimu zaidi ni kusema bei ya mafuta leo ikiongezeka, ambaye tunaamini itaongezeka, sasa ni mtu binafsi ndiye atakuwa akitawala mambo ya Kenya Pipeline. Hii ni ukora wa hali ya juu, ni mipango na mikakati ambaye William Ruto analeta ambaye ni ya kustaajabisha sana, kwa sababu hii kampuni imekuwa kampuni ya Wakenya na sio kampuni ya mtu binafsi. Ukienda kuamua kwamba iuzwe, lazima wenyewe waulizwe kutoka sehemu tofauti. Na niseme kwamba wamekiuka sheria na pia wameleta order paper masaa ya saa 9 asubuhi. Ile ilikuwa imewekwa ni tofauti na ile imeletwa saa 8. Na inasemekana order paper lazima masaa 24 ikuwe published ili mtu ajue ni swala gani linakuja kwa bunge wakati ambayo unakuja. Nikimalizia niseme hivi, mpango huu tutaupinga kwa njia zote. Tunaomba Wakenya wote ambaye wanajali nchi hii tuende kotini tusimamishe mambo ya kuuza kampuni ya Kenya Pipeline, kwa sababu kampuni hiyo ikiuzwa, gharama ya mambo ya mafuta kwa Jamhuri ya Kenya itaenda kwa kuamuliwa na mtu binafsi, na sasa hiyo haitakuwa inaamuliwa na serikali kama vile imekuwa hapo awali. Asante sana.